Kufuatia mgomo wa madereva wa daladala wanaotumia kituo cha Sabasaba jijini Dodoma hapa nchini Tanzania, ambao wamegoma kupeleka magari katika kituo hicho maarufu kutokana na kujaa kwa tope lililosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha hapa jijini Dodoma. Mwananchi Digital imefika eneo la tukio na kukuta namna ambavyo hali iko, ambapo pia tumepata fursa ya kuzungumza na madereva hawa ambao wamehamisha kituo na kuamua kupaki nje kabisa kwenye viunga vya jiji la Dodoma, kujua pengine changamoto ni nini, ambao hapo penyewe wamesema kwamba wanaondoka na kurudisha magari yao majumbani.
Hamisi Ngozi Nyange.
Bana, unaitwa Hamisi, changamoto ni nini hasa?
Hamisi Ngozi Nyange.
Mbona leo mko hapa?
Leo bana, kuna shida kidogo kuhusu eneo letu la kazi. Kuna mgomo, yaani kifupi kuna mgomo. Mgomo wetu si unahusu stendi kwanza, moja ya daladala ni mbovu. Hapo pili, changamoto iliyomo ndani ya stendi kuna matoroli ambao ni hatarishi sehemu ya wafanyakazi wa magari. Hapo isitoshe kuna wafanyabiashara ndio wa kuchoma mishikaki jioni. Wanachoma karibu na magari na magari yanatumia mafuta. Sasa na maana siku kilipuka hapo itakuwa changamoto kwa mwenye gari, anaweza akashtakiwa akapelekwa mahakamani kwa kosa la kijinga. Kwa hiyo ina maana hiyo ni changamoto. Alafu isitoshe kuna changamoto nyingine ya bajaji. Bajaji zimekuwa nyingi mjini, zinaharibu ruti za daladala, inapakia nauli ya daladala, na hapo isitoshe kuna ugomvi ambao huo ugomvi huo wa bajaji kaenda kushtaki wa daladala anachukuliwa hatua ambao anawekwa ndani, anawekwa lock up. Sasa tumeona hii hatua hii kitu kilichopo kifike mwisho na tukusitisha huduma ili aje mkurugenzi na aje mkuu wa mkoa aje tumuelekeze sababu changamoto zetu zishaenda kwa mkuu wa mkoa, zishaenda kwa mkuu wa wilaya, lakini zote hazijajibiwa kwa wakati mpaka sasa hivi. Na maana mpaka sasa hivi tunavyogoma barua ishaenda nyuma kama mwezi uliopita huko, lakini mpaka leo hakuna ripoti kamili yoyote iliyorudi kwamba 1 2 3. Kwa hiyo ina maana mgomo huu hapa ni kwa sababu hatujasikilizwa. Mwaka jana mshukuru Mungu, hatua iliyokuwepo ni ya kuhusu stendi kama stendi. Kwa hiyo tulivyokuja tena tulikuja eneo kama hili hili. Tulivyokuja eneo kama hili hapa, mwe ndani wakamwaga kifusi wakarekebisha gari na pakawa visafi. Tukarudi. Sasa mwaka huu imekuwa ni zaidi ya mwaka jana. Ina maana ni mashimo na magari zinavunja spilingi.
Nani?
Bwana, mimi naitwa Pasco Alois Matemu, ni mmiliki wa mabasi ya kwenda Benjamini, pia ni dereva.
Changamoto ambayo iko hapa hasa ni nini ama?
Moja ya changamoto ni kushindwa kwa serikali ya mkoa wa Dodoma kuweza kutatua matatizo ya usafirishaji hasa daladala katika jiji la Dodoma. Moja ni kuhusiana na stendi. Stendi ya Sabasaba imekuwa changamoto kwa sababu wamejaribu kuweka vifusi na kufanya marekebisho machache, lakini bado utatuzi wa kudumu haujakamilika. Lakini pili ni siasa ambazo zinaendelea ndani ya mkoa huu, kwa sababu tumeahidiwa kwamba watarekebisha, lakini mpaka sasa hivi hali imekuwa ngumu. Taarifa tushapeleka kwa mkurugenzi, tumepeleka kwa engineer kwa maana ya mkandarasi, pia tumepeleka kwa mkuu wa mkoa, kwa RTC tumeshaweka, lakini hakuna kinachoendelea. Sasa katika vitu ambavyo tumeamua kuvifanya, moja kwanza ni kuzuia kwanza gari zisifanye kazi kwa ajili ya kuelekea njia ya hospitali ya Mkapa Benjamin. Lakini jambo la tatu, tunataka tuwakumbushe serikali ya Dodoma kwa maana wakumbuke kwamba sisi pia ni sehemu ya mapato ya ndani ya mkoa huu. Kwa kudharau sekta hii ya usafirishaji, maanake sisi watu wa magari tunaonekana tunadharaulika sana. Kwa hiyo maana serikali imeshindwa kufanya kazi ambayo inatakiwa. Lakini bado ningeomba kutoa ushauri mimi kama binafsi kwamba serikali, hebu jaribu kuwa wa kweli, kwa sababu kila mmoja ni mwelewa na kila mmoja anajua anachokifanya. Kwa hiyo ifikie hatua waambie watu ukweli kwamba stendi hamna, kuliko hii swala tunakaa mvua ikinyesha tunahamishwa huku. Tunalipa ushuru pale getini pale tunalipa 1000. Umeona, 1000 ni kwa ajili ya masuala ya kurekebisha stendi, changamoto kama hizi.
Naitwa Bryson Kimuli,
Ni dereva, ni mmiliki wa
ni dereva na kiongozi.
hasa ambacho kimetokea ni nini? Na
Kilichotokea hapa, kwanza kero kubwa kwanza iko kwanza stendi, ambayo stendi ni mbovu. Alafu kero ya pili ni usafirishaji jinsi wanavyounganisha bajaji na daladala. Yaani bajaji zimekuwa kero kubwa sana, kwa sababu bajaji walizisajili LATRA, ambao kama kuwa bajaji zinakuwa za kukodiwa, lakini sasa utendaji wao wa kazi wa bajaji haufanyi vile kama walivyozisajili. Bajaji zimekuwa zinapakia kama daladala, ilipo daladala na yenyewe ikija inapakia inaondoka hivyo. Kwa hiyo wanakuja wanatusababishia matatizo katika mnakuwa mnagombana kati ya watu wa bajaji na wa daladala.
Unaona? Kila tukiongea tusikilizwe, tumeandika barua nyingi hazijibiwi. Kwa hiyo na maana tumeamua tusitishe huduma kwa ajili ya kero ya bajaji na stendi. Stendi ni kama vile mlivyoiona. Stendi ni chafu. Kila siku watu wanavunja springi pale mnavyoona. Kwa hiyo ni hivyo.
Na pengine hapa mtakaa kwa muda gani? Na
Hapa hatujaletwa na mtu yoyote. Hapa tumezitoa gari pale ndani kuzileta hapa, lakini hapa tunavyotaka gari ziondoke ziende makwao kwanza, ili waje watusikilize. Wito wangu wenyewe, viongozi waliozisajili bajaji wanajua walivyozisajili zifanye kazi katika utaratibu gani. Kwa hiyo wafate, waongee na watu wao wafanye kazi kama walivyozisajili, kwa sababu hata daladala leo ilivyosajiliwa katika njia, kama ina njia ya sehemu fulani ikaenda njia nyingine, lazima ikamatwe na iwajibishwe. Hizi bajaji zina maana zimewashinda? Ndio tunataka kujua hilo. Bajaji zimewashinda? Kama zimewashinda basi waseme tujue moja. Lakini wao wapate alternative ya hizi bajaji wazifuatilie zifanye kazi kama walivyozisajili. Kwa sababu walisema kuwa wanaondoa daladala ni vidogo, vinajaa vinakuwa vingi mjini, vinaleta jamu. Sasa wanasajili bajaji ambazo zimekuwa kero zaidi. Sasa si bora wasajili hata daladala basi viendelee na vyenyewe vya IC, yani tunavyomaanisha. Walisema wanasajili Costa ili ziendelee kuwa zifanye kazi katika ufanisi. Lakini wanasajili sasa vibajaji vimekuwa kero mjini ambavyo vinaletea ugomvi kati ya madereva wa daladala na bajaji. Sasa tutagombana hadi lini? Na watu wanafikia mpaka watu wanaumizana, wengine wanachomana visu, wanafanyaje? Wao hawajui kwa kuwa wamekaa maofisini. Unaona? Kwa hiyo kwa kuwa sisi tunayopata tabu, tumeamua kwanza tusitishe, waje watusikilize na watatue, kwa sababu utatuzi wanao. Sio kusema hiyo kukaa wanaongea oh, ili tutaliongea, wanaliongelea hadi lini?
Mimi kwa majina naitwa Ezekia Nyerusie Bajire.
Wewe ni dereva daladala, ni mmiliki wa chombo?
Mimi ni dereva wa daladala.
Pengine ambacho kimetokea hapa ni nini hasa mzee wangu?
Kwa kweli kiujumla ni kero ambazo zipo ni nyingi, lakini mojawapo kwa sababu mwenzangu ameshaongea na mimi niongee, ambayo nayo imekuwa ni changamoto sana kwetu sisi, hasa pale stendi hii ya Sabasaba. Kila wakati huwa kipindi cha mvua inakuwa ni tatizo sana, kwa sababu pale inakuwa ni matope, mashimo, kiasi cha kwamba tunapata uharibifu mwingi wa gari. Umeona, mashimo ni mengi. Tukiwaambia basi angalau wasawazishe ili tuweze kupita angalau kwa utaratibu, wanatuambia oh, tutarekebisha, tutarekebisha, hii ni stendi ya muda. Lakini mpaka sasa hivi imekuwa ni karibu miaka mitatu sasa, wanatuambia ni stendi ya muda, hapa mmekaa kwa muda mfupi mtahamishwa. Lakini leo hii ukiingia pale Sabasaba, mvua ikinyesha ni tope mpaka humu, watu tunashindwa kupinga, mpaka abiria wenyewe wanashindwa kuja kupanda magari, na bado tunapata uharibifu mwingi wa magari. Kila unapoingia pale unavunja springi, shock up zinakufa, lakini wao hilo hawaliangalii. Sasa kila tukitoa malalamiko hawatusikilizi.
Wito wako ni nini sasa? Nini kifanyike sasa ili hayo yaweze kutatuliwa?
Wito wangu mimi hasa nasimama kwenye stendi, ngomba watufanyie utaratibu wa kupata stendi nyingine, au kama ni hiyo hiyo basi irekebishwe ikae katika hali ya uhalisia, hata tunapoingiza gari pale gari zetu zisiharibike. Ndio wito wangu hasa kwa serikali. Na sivyo, kama kuna uwezekano watafutie stendi nyingine ambayo inaweza ikatusaidia, na hata abiria pia wakati mwingine mvua ikinyesha pale hawaingii, yani inakuwa ni kero, ni tope tope. Umeona, kipindi cha mvua vumbi hivyo hivyo, sio kiangazi, sio kipindi cha mvua, hali inakuwa ni ngumu, maana kipindi cha mvua vumbi linakuwa ni jingi, yaani kiasi cha kwamba hapafai.
Mwananchi Digital ikabahatika kuzungumza pia na baadhi ya abiria ambao wanatuelezea adha ambayo wanaipata kutokana na changamoto hii ambayo imejitokeza.
Mimi kwa kweli mpaka hapa tu nimeshachanganyikiwa yani. Nikiangalia nauli iliyobaki 400, daladala zimegoma. Nimeenda eneo la usafiri kule nimekuta ni kweli ni pachafu sana. Kwa kweli nashindwa hata la kufanya yani.
Na pengine sasa nini kingefanyika? Serikali ifanye nini?
Kwa kweli kama wanatoa ushuru, basi ile pesa ya ushuru ingeweza kuwafanyia maeneo yao ya kazi yao bora. Kwa sababu kama mtu unatoa ushuru, kwa nini ile eneo ambalo wanalifanyia kazi lisitengenezwe likawa vizuri?
Umekaa kwa muda gani umesubiria basi hapa?
Mimi hapa ndo nafika sasa hivi, naenda Swaswa. Naelekea Swaswa. Hapa sasa nilipo si nitembee kwa mguu, si nifanyeje hata sielewi. Kwa hiyo ni hilo tu, sina lingine.
Safi.
Pengine wewe kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Demetria Godfrey.
Nini kimetokea? Sababu kwa mmezoea kwamba mnaendaga kule, lakini sasa hizi mko hapa. Nini hasa, hali gani hasa ambayo umeikuta?
Kwa kweli hata mimi sijui kwa kweli, na mimi nashangaa kilichotokea.
Pengine mlivyoenda kule hali ikoje?
Kule mimi sijaenda, sijakanyaga kule. Kwa hiyo sijajua nini kimetokea.
Wewe umekuja tu ukakuta kwamba magari yako hapa. Pengine hujauliza, pengine kujua shida ni nini?
Changamoto yake watu wanafanya biashara, halafu msongamano wa watu unakuwa ni mkubwa.
Msongamano wa abiria au wa magari?
Wa magari.
Hii ni Mwananchi Digital kutoka Dodoma.